Si ndio kama haya mambo yalotokea? Anaona mimi akinishirikisha tena nitatrendisha, labda mtaenda kutangaza huko mtaani kama mama ameenda kufanya hivi, ame kufanya hivi. Yaani mahisio yake juu yangu mimi ndo hayo. Ndio maana kaamua tu anifiche aondoke, lakini ananikosea. Mimi siwezi nikatoa mambo mangapi tunayafanyaga kwanza mimi na yeye. Mambo mangapi? Mtrendishaji nani? Mama Salama. Yeah.
Hiyo safari imekaa vipi? Kwa wewe unavyoweza kuona, tunaona hapa mama yako hayupo na amesafiri kweli kwenda Mwanalumango. Hiyo safari imekaa vipi?
Mama kweli kasafiri kaenda Mwanalumango, lakini sasa sijajua hiyo safari yake yeye ameiandaaje. Umeona? Lakini mimi aliniambia tu bwana, mimi nafanya nasafiri naenda Mwanalumango. Ila mimi kwa mawazo yangu ya haraka haraka, Mama Hadija labda kuna vitu kenda kuvitengeneza, kwa sababu bado anaendelea kupata vita na hao wenzie, hao watu wazima wenzie. Kuna vita ambavyo wanamfanyia sana, yani vituko vituko wanamfanyia. Kwa hiyo mimi siwezi kujua labda kenda kujipanga huko, labda arudi na mashambulizi, sijajua kwa kweli.
Wewe mwenyewe kama mtoto wake amekuaga
Mimi alinishirikisha Alinishirikisha, mimi naondoka, nikamwambia basi sawa.
na alikwambia anaenda kufanya nini?
Unajua Mama Hadija toka kipindi kile walivyokuwa na Mama Hasani, yani alishazoeaga kuaga na siri zake na Mama Hasani. Kwa hiyo sasa hivi naona kama kajisahau sana hata kunishirikisha vitu vingine. Mimi kaniambia tu naondoka, naenda kujipanga. Sasa sijamuelewa kujipangaje.
Tunaelewa siku zote huwa anakushirikisha na kuna mipango mingi sana huwa mnaipanga, lazima wewe uwepo kama mtoto wake, na tunafahamu kuwa chimbuko lako ni lipi. Wewe ni mtoto wa Mizimuni na hawezi kushindwa kushirikisha. Hujajiuliza kwa nini awamu hii mama amekuacha na hajakushirikisha kitu chochote, amekuacha nyumbani?
Si ndio kama haya mambo yalotokea? Anaona mimi akinishirikisha tena nitatrendisha, labda mtaenda kutangaza huko mtaani kama mama ameenda kufanya hivi, ame kufanya hivi. Yaani mahisio yake juu yangu mimi ndo hayo. Ndio maana kaamua tu anifiche aondoke, lakini ananikosea. Mimi siwezi nikatoa mambo mangapi tunayafanyaga kwanza mimi na yeye. Mambo mangapi? Mtrendishaji nani? Mama Salama. Yeye anakuaga na wanaume mara hivi mara hivi. Mpaka juzi juzi hapa alifumaniwaga na Hasani ndani. Aliona mimi nimeenda kuongea. Mimi sikuongea chochote kwanza. Umeona? Lakini yani kama Mama Salama kashamtia hofu mama. Na yeye Mama Salama ndo anavyotaka. Yani hofu hofu inakuja chuki, ndo kama hivyo. Inatokea mambo tafulani.
Lakini wewe unapokaa na mama yako, labda nikuulize kwanza, umewahi kukaa na mama yako vizuri mkapigana hata stori za maisha, ukamchunguza kuwa yeye akili yake saizi inafikiria nini?
Kipindi cha mwanzo nilikuwa nakaa naye. Lakini toka kipindi kile alivyomkaribishaga Mama Hasani, kwani kama yani kama kamtia affect. Mimi nahisi hata Mama Hasani alikujaga kama kumharibu mama akili hata asiniwaze mimi kiukweli. Kwa sababu ni mama sasa hivi mimi anifikirii kabisa. Yaani hata nikaa hivi labda mama muda huo. Maana mimi naamua kuondoka zangu mbele kwa mbele nafyatuka zangu, simuage wala mimi na stepa zangu. Nafanya mambo yangu. Sinajua kashanikataa. Sasa mimi nimeng'ang'ania kazi gani? Na yeye kanikataa.
Habari za kishirikina.
Mimi nimeshaachana nazo kabisa zile. Yaani sasa hivi nipo uhuru kabisa, sina hata muda huo wa kufuatilia upumbavu huo hata siku moja sasa hivi. Na ndio maana nikapata hasira, kumbe mama aficha vitu, nikavichukua nikavikatakata huko.
Basi ndio maana mama ameshindwa kukuaga, ameshindwa kukueleza ni sababu zipi zinazomsababisha mpaka aende huko Mwanalumango. Hiyo inaweza kuwa kwako wewe, unaweza kuwa umechukulia vipi labda baada ya kutokuaga labda.
Mimi kama binadamu nimejisikia vibaya. Ilikuwa safari hiyo twende wote, unajua. Ilikuwa hata twende wote. Lakini sasa kwa jinsi alivyokuwa anaonyesha mapicha picha mwanzo toka ya mwanzo ile, mara haipo karibu na mimi, mara anaondoka naenda kufanya nini, naenda kufanya mambo yangu. Sasa nikaona huyu kashanikataa huyo. Japo mwanae lakini kashanikataa. Anaona mimi mambo yake labda nitaenda kuyaongea mtaani. Umeona?
Yaani safari ilikuwa imeshapangwa.
Mimi mwenyewe nilitaka niende naye, yani mfanya kama surprise, mama tunaenda wote. Lakini kwa jinsi alivyonijibu nimechoka hata hiyo safari yenyewe. Mimi nitaenda tu kimpango wangu siku nikitaka kwenda.
Lakini inasemekana kuwa Mama Salama ndiye aliyemuondosha hapa, ni kweli?
Amna. Amna. Mama tu kaenda kufanya mambo yake mwenyewe huko. Mama Salama hawezi kumtoa mamangu hapa mjini kamleta yeye. We, hawezi yani.
Sasa ni kwa nini asingeondoka siku zote na amekuja kuondoka baada ya Mama Salama kukaa naye chini?
Unajua nikwambie kitu ndugu mtangazaji. Unajua sawa hata kama Mama Salama alikaa naye chini, kuna vitu aliongea, lakini mama kuna vitu mama usimuone mpumbavu kaondoka. Labda Mama Salama atatendesha huko, labda yeye ndo kamuondoa mama. Mama Salama hajamuondoa mama. Mama kaondoka na akili yake nyingine ya ziada.
Tuna mwanzo ilisemekana kuwa kule wameharibu kwa wazee, ilisemekana kuwa mmeharibu, yani hamueleweki wala hamshikiki. Wazee nao wamewasusa vipi, watampokeaje kwa wewe unavyohisi?
Watampokea kwa sababu huwa makosa wanaambiwa binadamu sio wanyama. Kwa hiyo pale kama akitoka akienda kule akiomba msamaha kwa yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea juu yetu sisi, wanaweza wakamsamehe. Wale unajua wale watu wa huruma sana. Yaani watu wa huruma sana sana sana. Alafu isitoshe kina wale kina nani, ile mizimu ya Mwanambago, mama inamjua vizuri na maana chimbuko si lile, hawezi nikamkataa. Unajua kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wa Mwanambago, huo mzimu wetu wa Mwanambago, hawezi akakataa, watamsamehe tu.
Na we bado unaiamini mizimu,
Mimi kwa sababu si mtoto wa huko huko nitakosaje kuamini jamani? Mimi mtoto wa huko huko lazima niamini bado.
lakini Surisha sema kwamba umeisha achana na haya mambo.
Sasa kumbe nyewe ndo mnachanganya uchawi na mizimu tofauti. Mizimu kazi yake sio kumchawia mtu. Mizimu kwa sababu ya kukulinda wewe na kukutazama muda wote. Umenielewa? Uchawi kwenda kubloga mtu. Mizimu haipo na uchawi kabisa.
Lakini kwa jinsi matukio yanavyoenda na jinsi unavyofanya, si inaonekana kabisa wewe ni msaliti wa mizimu.
Ni kweli hivyo vitu vingine unavyovisema kama msaliti wa mizimu, lakini hamna. Siwezi yani mizimu siwezi, kifupi siwezi nikaisaliti kiukweli. Na hata wenyewe kifikiria kule eti yule mtu anatusaliti, hapana. Mimi siwezi nikaisaliti kwa sababu mara nyingi mimi nikikaa hapa au nikikaa kwenye media huwa nazungumzia masuala ya uchawi. Wala sizungumzii masuala ya mizimu, mizimu inatutuma tukaue, mizimu imefanya. Sijawahi kuzungumza hizo swala. Mimi nasemea tu uchawi, uchawi kama uchawi.
Okay, Hadija, sasa kwa nini usimfanyie surprise mama na wewe ukasafiri ukaenda kule kule uende alipo na yeye? Angalau hata muonane, hata wazee waone pia. Kwa nini usiamua kumfanyia surprise?
Yule mama mimi namwacha mpaka arudi. Akirudi mimi nitaenda mwenyewe kimpango wangu. Nitaenda kimpango wangu. Yeye mwache arudi na mimi nitaenda kimpango wangu.
Sasa wewe utaenda kufanya nini?
Unajua kuna matambiko. Unajua mwaka mpya huu? Kila mwaka mpya huu, mwezi kama huu wa kwanza, tunaenda kwenye matambiko. Kama unavyoona watu wanavyoenda kukesha makanisani, kukesha misikitini, kuomba dua, wamevuka salama. Na mimi ndo nataka niende kwenye matambiko nikatambikiwe nimevuka salama.
Na tofauti na hapo hamna kingine kinachokupeleka kule.
Hamna, wala sihitaji kingine kinachonipeleka.
Si una baba yako yupo kule?
Ina maana kwa baba nitaenda tu kama kusalimia. Nitaenda kama kusalimia kwa baba, na hata kufika kwenye nitafikia kwa baba, nitalala, asubuhi ndo nitaenda, maana kuna umbali pia. Ne.
Na kuna mwenyeji gani ambaye atakupeleka au tayari wewe una wenyeji wa kutosha kabisa?
Kuna kina Bibi Ngongite kule wapo wengi. Nikienda pale kwa Kingongite wangu pale, Kingongite nimekuja mjukuu wako. Aka mapema ananivisha makaniki yetu tunaondoka.